Kwa mara nyingi tumekuwa tukihangaika na tatizo la udumavu, tukiambiwa wilaya ya Iringa, mkoa wa Iringa unaongoza, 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 na tunashindwa kujitetea kuhusu kuongoza kwetu kwa sababu hatuna takwimu halisi za tatizo likoje na ukubwa kiasi gani. Hivyo kupitia mpango maalum ofisi ya mkuu wa mkoa kupitia kwa RMO pamoja na halmashauri zetu zote, sasa tunakuja na mpango wa kufanya tathmini. Tutakuwa na kampeni. Kampeni hii lengo lake ni kupima hali ya udumavu katika levo ya mitaa yetu yote ndani ya mkoa na halmashauri zetu zote ndani ya mkoa wetu wa Iringa. Lakini zoezi hili lengo lake ni nini? Kwanza tupate hali halisi ya tatizo. Hali halisi ya nini? Ya tatizo. Pili, tuwe na takwimu zinazoweza kutumika kupambana na tatizo lenyewe. Lakini tatu, tujue ni eneo gani limeathirika zaidi na tatizo. Lakini nne, tujue hao walioathirika chanzo kinaweza kikawa ni nini kilichopelekea hali ya udumavu kuwa mkubwa katika maeneo yao. Kwa hiyo kampeni hii ambayo inatarajia kuanza hivi karibuni ndani ya mkoa wetu na ndani ya wilaya zote ikiwemo wilaya yetu ya Iringa, ni kampeni ambayo tunatarajia kuona viongozi wa dini, viongozi wa kijamii, viongozi wa familia, kina baba na kina mama, kuhakikisha kwamba wanaunga mkono jitihada zitakazofanywa na serikali ili tuhakikishe kwamba kampeni hii inafanikiwa na uhalisia wa hiki tunachokitafuta inapatikana. Lakini ni kina nani hasa wanakwenda kuhusika na kampeni hii? Kwanza ni sisi serikali kupitia wataalamu wetu wote wa afya na wahudumu wa afya ambao tunakwenda kulisimamia zoezi. Lakini pili ni wananchi kupitia familia zao. Na katika upande wa familia ambao wanakwenda kupimwa ili kuweza kujua uhalisia wa tatizo ni watoto kuanzia mwaka siku 0 mpaka miaka mingapi? 5. Ni namna gani tutawafikia hawa watoto? Wewe mwananchi kule uliko wala hutakiwi kuwaza sana. Tulichokipanga ni kwamba katika mitaa yenu zitatengenezwa point, maeneo maalum ambao kila mwananchi mwenye mtoto wa mwaka 0 mpaka miaka 5 atapata nafasi ya kusogea kwenye hilo eneo na kupimwa. Na vipimo vinavyopimwa ni vipimo vya kawaida kabisa ambavyo vitawasaidia wataalamu wetu wa afya kujua ukubwa wa tatizo, hali ya tatizo na viashiria vya tatizo alilonalo mtoto. Pamoja na mambo hayo, tunawakumbusha kwamba wazazi pia, hasa wakina mama, mtapewa fomu maalum ya kujaza baadhi ya taarifa, kueleza baadhi ya ishu ndogo ndogo ambazo zitatoa viashiria vya tatizo. Yawezekana ni katika mlo, katika malezi, katika uangalizi. Hiyo itaisaidia serikali kujua katika level ya familia tuna changamoto kiasi gani katika kumlea mtoto kuanzia anapozaliwa mpaka umri wa miaka 5. Niwaombe sana wenye viti wetu wa serikali za mitaa, niwaombe sana wazazi, niwaombe sana viongozi wa dini, kila mmoja kuanzia leo ujumbe uwe ni huo. Na tutatoa ratiba ya zoezi linaanza lini, na tutaainisha vituo na mtatangaziwa kituo kitakuwa wapi, ili kila mmoja wetu kwa nafasi yake ashiriki katika kupambana na tatizo la udumavu kwa kutoa taarifa sahihi za hali ya udumavu katika eneo lake. Nichukue fursa hii kumtakia kila la heri mganga mkuu wa mkoa pamoja na waganga mkuu wa wilaya zetu zote ambao watakwenda kuwa wasimamizi wa zoezi hili na kampeni hii kwa ujumla, kuhakikisha kwamba katika kila eneo, kila mpango na modality watakaoitumia iwe ni nyinyi kufanikiwa. Mkifanikiwa nyinyi, tumefanikiwa sisi. Lakini waombe waheshimiwa madiwani, nyinyi ndio makampeni manager sasa wa kampeni hii, wenye viti wetu wa mitaa ndio makampeni manager wa kampeni hii, viongozi wetu wa dini ndio makampeni manager wa kampeni hii, viongozi wetu wa kimila ndio kampeni yao.